TV, sisi ni sisi.
Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, ni Moses King hapa. Leo tumeamua kumtembelea kiongozi wa timu ya Bana Ponga. Nafikiri siku nyingi sana tuzungumze na viongozi wa timu zetu za hapa Marekani, lakini pia kutokana na experience ya Bana Ponga nikaona mwaka huu mwendeleo wao upo kidogo tofauti na miaka ambayo tumezoea. Nikaona sio vibaya labda nikipata kiongozi ili nipate kujua timu yao ina changamoto gani, lakini pia maendeleo yakoje ya msimu huu. Kiongozi, heshima yako.
Salama mzee, karibu sana.
Asante. Kwema.
Kwema?
Poa, mimi nashukuru sana kwanza kukaribishwa hapa nyumbani na kukukuta pia nashukuru. Na cha kwanza ningependa kwanza watazamaji wapate kukufahamu wewe ni nani, lakini pia ni kiongozi wa yani ni kiongozi gani kwenye timu ya Bana Ponga?
Okay. Asante sana ndugu yangu na karibu sana nyumbani.
Asante.
Ya, natumaini hii ni mara ya pili kwenye TV yetu ya Moz Public TV. Kwanza nashukuru sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Dunia Ichochi. Kwa majina maarufu nafahamika ni Chenko. Mimi ni kiongozi wa timu ya Des Moines Congolese Team. Timu ambayo naifahamu mimi kwa jina na kwa nafahamu Des Moines Congolese Team Soccer. Ila Bana Ponga inaweza kuwa ni kama middle name.
Kama yeah, okay, sawa Miro ni
Yeah. Mimi ni kiongozi pale, niko kocha msaidizi.
Okay.
Alafu mimi nasimamia ile sehemu ya washauri na sehemu ile ya dede. Inamaanisha kama dede ni mtu ambaye anakagua timu, mambo ya timu yani vile.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Mimi ningependa kufahamu kwanza kidogo kuhusiana na timu yenu, maendeleo yakoje sasa hivi. Naona kama watu wanazungumza mambo mengi kuhusiana na timu ya Bana Ponga au Des Moines Congolese team. Wanasema kwamba kiwango chenu kimeshuka sana mwaka huu. Tatizo ni nini?
Sawa kiongozi, asante sana kwa swali nzuri. Ni kweli ni masikitiko makubwa sana katika yani kwenye timu ambazo ziko hapa Marekani, timu ya Bana Ponga hii ni timu kubwa sana na timu ambayo inakuwa na jina, ila nashindwa kuelewa kwa nini timu inashuka. Ila mimi ni mchezaji, najua mambo ya soka. Huwaga natokea ndugu yangu. Kwenye vipindi vya soka kila msimu unakuwa na mabadiliko. Nafikiria huu mwaka sio mwaka wetu mzuri kwa sababu naona performance yetu sio nzuri kivile. Nashindwa kuelewa kama ni wageni, wachezaji hawajazoeana vizuri kwa sababu kwenye timu kwa sasa hivi nafikiria unaona wachezaji ni wapya, alafu wamekutana na watu wengine hapa na wametokea kambini, kambi tofauti tofauti, Nyarugusu, Mozambique, ya Chechera ni wengi tu. Kwa hiyo ili kuzoeana napo inaleta changamoto pia. Na nafikiria sijui naweza nikasema nini kwa sababu naona huu msimu sio mzuri tu kwetu. Kwa sababu sio kila mechi ambayo inatarajiwa ndio utakuwa unashinda wenzako. Na kipindi wale wengine washajipanga na wenyewe wanapokea wageni pia. Na wenyewe wana wachezaji wazuri ambao wametoka makambini huko. Sio kama jinsi tulikuwa tunafikiria kipindi tunacheza nao.
Kama ni wale wale tu au wameshabadilika?
Hapana, sio vile, washabadilika. Kwa hiyo timu ilishakuwa ngumu na kila timu ishajipanga. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo naweza nikazungumzia hapo.
Sawa, wewe kama kiongozi umesema kwamba msimu huu labda sio msimu mzuri kwenu, lakini kuna kuwaga ile plan B. Mnaweza mkawa na plan A, lakini mkiona imefeli mnahamishia kwenye plan B. Kuna kitu ambacho mnajifunza mfanye ili msimu huu muwe na uafadhali kidogo kutokana na matokeo ya game zenu.
Okay. Swali nzuri ndugu yangu. Unajua sisi ni kama wa legend. Tumecheza mpira na tumecheza mpira, tunaelewa mpira ni nini. Mimi katika mpira ninachokielewa ndugu yangu na plan B kuna kwa 11 first 11. Ile first 11 ile ndio wachezaji wale list de base. Sasa kwa list de base kuna kwa kitu kimoja ndugu yangu. Ukiona list de base unaipanga na ndio unategemea hii list ndio itafaa kitu cha muhimu. Inabidi yani uwe na uhakika hii ndio list yangu de base. Na kama ndio gisi tunakuaga hapa sisi. Tuna list de base ipo, ila piga hesabu kwa sababu kuna vijana wanapanda juu.
Wanapanda, yeah.
Kwa sababu hauwezi ukaweka tu ile list de base na kipindi kuna watoto wazuri ambao wanafaa vizuri, watoto wanatoka high school, middle school wapo vizuri. Plan B kama mechi ambayo tumecheza jana hapa. Tumecheza mechi na watu wa Minnesota, japokuwa changamoto zilikuwa nyingi. Ndugu zetu walifika nyuma, ila yaishapita.
Kuna plan B ambayo niliweka kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasimamia hii mechi.
Okay.
Nimegeuza kitu kimoja kwa sababu nilipenda kwa nipime plan B ya kuweka Force 11, nitoe kwanza nijaribu vijana wengine, kwa sababu labda na wenyewe mbeleni wanaweza kafaa kitu kizuri kama gisi wenzao wanafanya.
Wale. Okay.
Nilibadilisha kidogo nikaweka vijana kama watatu. Hao vijana nilikuwa hata kwenye klabu kubwa kubwa unaweza kaangalia ndugu yangu Barcelona walimtoa Lamine Yamal. Lamine Yamal alikuwa mchezaji ambaye anatoka academy. Alikuwa na miaka 16 tu. Lakini kuna game ambayo walimpima Xavi. Dogo akafaa vizuri. Sasa hivi ni titile. Na hiyo ndio inakuwa plan B. Usitegemee kwa sababu mchezaji ana jina, yule mchezaji ndio mchezaji ambaye anatakiwa anacheza kila game. Hapana, sio kivyo. Labda unayemtegemea, kuna mtu ambaye na yeye anaweza akachukua ile namba ya yule mchezaji kwa sababu na yeye ana talent yake. Inatakiwa upime talent ya kila mchezaji. Ujue huyu ana talent gani na anatakiwa afanye kitu gani ili na yeye maendeleo yake yasogee kwa mbele. Lakini sisi Wakongomani hatuwaji hivyo.
Napendaga ni wale wale.
Wale wale toka kambini hivyo hivyo. Listi kipango, fulani hayupo.
Yaani washakariri fulani fulani ndo anachezaga hapa, fulani anachezaga hapa.
Washakariri. Yaani ile swala kusema eti kukariri list ndio hali ambayo tuko nayo hapa Dimoro.
Okay.
Hii bana punga, hiyo hali tuko nayo. Na ndio maana jana nafikiria uliona mabadiliko yalikuwepo. Watu walishangaa, vipi mbona fulani hayupo, yupo nje.
Fulani yupo nje, fulani amecheza, fulani yupo.
Fulani yupo nje. Mbona madogo ameanza kivipi? Wameshindwa kuelewa ni plan B. Japokuwa madogo hawajaenda kivile. Sio kila game ambayo unaweza kutegemea kwa sana mweka dogo na inatakiwa dogo na yeye afanye kama jinsi ulikuwa unategemea. Hapana. Labda atakuta vitu ambavyo viko tofauti. Mpatie moyo. Mpatie moyo. Next game atakuwa vizuri na anaweza kafanya vizuri tu. Na yeye anachukua namba kama kawaida. Kwa hiyo kuna wadogo wengi tu ambao nimewatoa tu kipindi bado wanakuwa kuwa hapa kina Bakari, sasa hivi dogo ameshakuwa ya defender. Yaani bila Bakari pale hamna kabisa. Nilibadilisha, naona jana uliona mabadiliko kwa sababu Lento mnamzoea kwa nyuma.
Hata na mimi nilishangaa nilipofika pale.
Ya yule dogo mimi namjua. Yule mchezaji alikuwa anacheza mbele. Nafikiria hii timu nilifika hapa 2017. Janvier ndo alikuwa msimamizi wa timu. Na timu ilikuwa vizuri tu, mwenendo mzuri. Lakini kulikuwa mabadiliko ambayo tuliyafanya kwa sababu sisi tuna uzoefu wa mpira. Nikaanza kuangalia madogo. Huyu anatakiwa acheze hapa, huyu anatakiwa acheze hapa. Ndugu yangu mimi ni mtu ambaye napendaga mambo ya sport sana. Sana tu. Kwa hiyo kupatia watoto chance kipindi wanasoma kule wana faida kubwa hata kule kwenye wanasomea, kwa sababu wanaweza kupata chance ya kuchukuliwa, aza fursa ya kuchukuliwa pale, wanaenda kuonesha kule.
Unaweza kupata fursa kuchukuliwa kule. Yes.
Sio eti anapeleka tu familia yake, hapana, mtoto wa Wabembe, mtoto wa Wondo, mtoto wa Wazoba.
Oh.
Kwa hiyo kitu kama na hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo inatakiwa una change plan B, sio plan A tu, inabidi unajiongeza.
Sawa, mimi naamini kwenye hii timu kuna sifa nyingi ambazo zishagaenda mtaani kutokana na timu yenu ya Bana Ponga. Na mojawapo wa sifa zenu ni ile pale mnapokuwaga mnashinda kwenye game zenu, mnakuwa mnatuhumiwa kutumia sana dawa kwenye game zenu. Nataka nijue sasa msimu huu ambao mnadai nyewe mmeshuka, msimu huu labda ni mbaya kwenu, hizo comment ziko nakuja bado au kuna mabadiliko gani ambayo yanatokea kuhusiana na hizo tuhuma? Kwa sababu kama mlikuwa mnatumia dawa, naamini mpaka sasa muendeleo ungekuwa ni ule ule wa kushinda games, lakini unasema mwaka huu hali sio vizuri kidogo. Nataka nijue kama malalamiko bado mnayapata hizo comment za dawa au vipi?
Okay, unanichekesha sana ndugu yangu. Ndio nakwambia hiyo kwanza kuhusu swala la dawa hilo ni kufuatana hilo jina la middle name.
Na Bana Ponga.
Bana Ponga.
Bana, ona ile ponga ni dawa.
Wanashindwa kuelewa maana ya Bana Ponga ni kitu gani, kwa sababu ile Bana Ponga ndio kitu ambacho kinasababisha ndugu zetu huko wanafikiria hii timu hii ponga yale hewani kuna ponga.
Ile ponga ya dawa.
Kwa hiyo tuwe makini. Sasa ndugu yangu, mimi sijawahi kuona dawa kwenye hii timu. Nisikufiche. Ama dogo unajua vijana na mengi. Labda wamejiwekea vile kwa sababu walisikia dogo Folo anasemaga hele ponga. Wanashindwa kumuelewa anajisemea ponga ndio kitu gani, na wenyewe wakajisikia vyao hivyo kuona na sisi tunaweza kaenda hivyo. Ni bila name. Hele ponga tu tumwabanya wengine watu huko. Wanatetemeka wasikia bana ponga hiyo. Lakini kusema kweli comment nazisikia. Nyinyi mnajiita bana ponga. Na tunasikia mnatumia dawa sana. Hizo dawa zimeenda wapi? Mbona siku hizi hatuzioni? Bana Ponga ishakuwa kama daraja Yaani kila mtu anapita tu. Yaani kwa sasa hivi kila timu inahitaji, inaweza ikaita Bana Ponga, inaweza ikawafunga.
Haiogopi tena, timu zingine haziogopi.
Haiogopi kitu chochote. Na ndio gisi mpira unakuwa. Imagine, nitakurudisha nyuma kidogo. Klabu ya Liverpool baada ya kuchukua Champions League 2006, Liverpool ilishuka sana ndugu yangu. Lakini na wako give up kabisa. Kwa sababu ya nini? Zile timu kubwa walisajili, timu ikachukuliwa na mtu mwingine, akawa anasajili wachezaji, alafu timu ikajipanga. Lakini misimu iliyopita ndugu yangu, mpaka miaka 20 au miaka 19 Liverpool bila kushika hata ile Premier League. Lakini hawaku give up. Walikuja tena 2020, si uliona? Walichukua mazuri.
Fanya mambo mazuri sana.
Champions League washacheza finali hapo kama tatu hivi sasa hivi. Wamechukua moja, wamepoteza kama mbili hivi. Ndio timu gisi inatakiwa. Unaona bana? Kwa hiyo katika maisha na katika mambo ya soka, soka ni fair play ndugu yangu. Nawaambianga ndugu zangu, fair play ndo maana ya mpira. Kwanza hata mwenzako akikufanyia vibaya, usichukue ile hasira. Nenda, simamishe, muombe samahani. Kwa sababu ni fair play, ni fair play. Kufungwa, kufunga, kudraw ndo matokeo ya mpira. Kwa hiyo sisi kama Bana Ponga, kwa sababu nasema ni Bana Ponga. Lakini mimi timu ambayo ninaifahamu ni Des Moines Congolese Team Soccer hapa kwetu Des Moines. Ila Bana Ponga ni bino name. Hii timu yetu mwaka huu hatujajipanga, tuko vizuri. Kama kisi nilivyosema awali, wachezaji hawajazoeana kivile.
Lakini watu huenda wanaweza kujiuliza mbona kwenye timu zingine kuna kuja wageni pia. Kwa nini sasa wao waje na kuanza kuja kubadilisha matokeo yao na nyinyi ndo matokeo yenu yawe yanashuka kutokana na jinsi unavyodai, labda kwa mafikirio yako huenda labda inaweza kuwa ni wale wageni kuja kutokuzoeana wachezaji wao kwa wao, lakini mbona kuna timu zingine kunaingia wageni pia na wanazidi kuperform vizuri. Huenda labda kuna kitu kingine unachokifikiria zaidi ya hicho.
Okay. Kuna kitu ambacho nachokifikiria.
Mhm.
Sasa nikwambie ukweli. Kwa sababu mimi ni mtu wa sport.
Okay. Okay.
Timu yangu kuna ubinafsi, yani kujisikia kama kuna kachuki fulani. Na ndio maana katika familia, ndugu yangu, ukijikuta kwenye familia yako kuna watu wanachuki na watu wengine, hiyo familia huwaga ina matatizo kila muda. Na mpira ni familia pia. Nimeshakuja kugundua kwenye timu yangu mgogoro ni mwingi sana, kwa sababu cha kwanza tupendani.
Okay.
Cha kwanza hatupendani, na cha kwanza tuweke ile fair play. Hicho kimoja kinachangia, kwa sababu huyu akiwa na mpira, yani akiwa na mpira yeye, ninachogundua kwenye timu yangu, hapendi kumsaidia mwenzake apate matokeo mazuri. Anapenda yeye afanye jinsi anavyojisikia, kwa sababu yeye sifa iende kwake.
Okay.
Nishagundua hilo linaleta tatizo kwenye timu yetu. Yaani cha kwanza hawapendani, cha kwanza confidence yao iko chini sana. Kila mchezaji ajitume kama jinsi inavyotakiwa. Yaani wanajichezea tu. Ukiangalia mechi zetu zote, katikati kwangu mbele sio pazuri. Siwezi nikalaumu mbele sana kivile. Katika mpira unauaga unachezwa katikati ndugu yangu. Ule wa mbele ule namba 9 unamtegemea, atacheza kupitia wewe katikati.
Na katikati, yes.
Kwa hiyo wewe katikati kuvunjika pale haufai kitu chochote. Defender unaua.
Defender na wanapata mzigo mwingi sana.
Wanachoka. Mzigo mwingi. Unajikuta namba 6 anaenda kucheza namba 8. Namba 8 na yeye anaenda kujibana kwa namba 6. Wote wanajibana kwa namba hii. Namba 1.
Namba moja.
Kama mechi ya jana, vijana walicheza vibaya, ndio maana uliona remplacement yangu ilianza mapema dakika 15 anza kutoa wachezaji kuona hali ilikuwa ngumu, wachezaji hawajielewi. Kwa hiyo kwenye timu yangu changamoto ambayo iliyopo ndugu yangu, wachezaji hawapendani na wachezaji hawajitumi. Lawama zao makocha ndio wanakosea. Hivi kocha angefanya hivi hivi. Imagine timu ya Congolese team Bana Ponga ina wachezaji zaidi ya 50.
Hapo hapo ndo najiuliza, lakini kwani nyie viongozi haiwachanganyi hiyo?
Hapo inachanganya. Unaona? Ndio maana nasemaga katika timu zetu unajikuta kila mchezaji anajisikia eti na mimi natakiwa nicheze. Alafu mazoezini unafika unaenda kujichezea zako mazoezi, kwa sababu unafika mazoezini kila siku, ndio unafikiria kocha na yeye atarizika na ile hali ambayo anaenda kufanya kwa sababu unafika mazoezini. Mpira sio hivyo. Tupigwa benchi. Tupigwa benchi sana Alliance pale. Unatulia tu. Mwenye namba anashika, anafaa vizuri kwa mazoezi yake, bado iko fresh. Hawezi ukamtoa bado na yeye yuko vizuri anakuzidia. Tulicheza kwa wana kwa Baombwa, tulikuwa tunaitwa watoto wa Baombwa pale. Tulianzaga watu tuko watoto.
Tuforme vizuri tu. Lakini benchi zilikuwa pale, tulikuwa wachezaji zaidi ya hawa 50 ambao nilikuwa nakwambia hapo.
Kweli.
Lakini tulikuwa tunaridhika. Kaa nje, lakini unafuata kitu gani? Kwa sababu una wewe mbeleni usaidie watu wengine. Sasa wachezaji wangu akikaa nje kwake ni kero. Yaani kwanza ampatie hata mwenzake support ya kusema eti mwenzangu ameanza game, niweze nikamfurahia kwa sababu afanye vizuri, lakini yeye akiwa nje, yeye ndo anaanza kumtukana mwenzake, mara kumponda, hamna kitu.
Kumponda kwamba hajui kucheza nini.
Yaani akiharibu mpira mmoja tu basi analalamika pale nje. Kwa hiyo hiyo moja confidence moja inaleta mimi matatizo kwa sababu ya timu, na yeye ndani mle atapanic. Na kitu kingine ambacho nishakuja kugundua, wachezaji nao bwana, nisikufiche. Mchezaji anakuwa na esprit moja akiwa uwanjani. Sisi makocha inabidi na sisi tujifunze sana hii kitu. Usimfokee mchezaji kipindi bado action bado iko kwenye action. Ameharibu mpira sasa hivi au kuna kitu ambacho amekifanya sasa hivi, alafu unaanza kumfokea hapo hapo na kipindi bado iko na energy. Anatafuta ule mpira ambao ameuharibu, washaanza kumfokea. Hapo inakuwa anamharibisha.
Kimfokea atakuwa na lose control mle ndani.
Ana lose control. Aki lose control inabidi na yeye anakujibia vitu ambavyo yani anaweza kukujibia vitu sio vizuri, baadaye unasema ni ukosefu wa adabu, ukosefu wa adabu.
Ambavyo sio vizuri. Baadaye.
Vitu kama na hivyo.
Okay.
Inabidi sio kocha na wenyewe tu tunameza maji kwa kuongea na wachezaji, tuelewe kama mchezaji anatakiwa afanye kitu gani, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Bwana, kama mnavyosikia hapa tuko na kocha msaidizi wa Bana Ponga, tunakuja kuchukua madini kidogo kuhusiana na timu yao. Sasa hivi tunasikia mambo mengi kwamba inashuka kidogo kiwango, tukaona sio vibaya viongozi wapo tuwatembelee tupate kujua ukweli zaidi, tusisikie tu maneno ya mtandaoni na mtaani. Hivi niko naye hapa kwa ajili ya kujua mengi zaidi kuhusiana na timu ya Bana Ponga. Lakini pia tukiachana na hayo, kuna tetesi zinazokuja kwamba nyinyi kama makocha au nyinyi viongozi pia umoja wenu una mapungufu yake ndani. Nataka nijue kwa upande huo pia hiyo ina ukweli kiasi gani?
Hiyo swali bado sijaielewa hivi.
Okay, kwa upande wenu nyinyi kama viongozi na nyinyi kuna vitu ambavyo labda hamuelewani elewani, sijui mna machuki na nyinyi ndio maana inakuwa kama vile inapandikiza, sijui niseme kama ndio laana kwa wachezaji wenu, vitu kama hivyo. Hilo lina ukweli gani?
Ni kweli. Ni kweli. Unaongea kweli kwa sababu kwanza hii swali ni swali nzuri na mimi nimeshagundua hilo.
Okay.
Natumika kwenye uongozi, natumika kwenye timu. Kwenye uongozi na kwenye nishatoa matatizo yao na nimeshaona matatizo yao.
Okay.
Na kweli kuna matatizo pia. Na ndio maana wabeba wanasema ile miashi. Kwanza mimi nitaomba ile miashi hao wachezaji wanisikie kwa sababu wananisikia huko na wananiona. Miashi. Ile miashi mko tenda ile baby panga timu na muona ile miashi. Kajua ni mupima kila aina ya timu au joueur boss na wachezaji wangu wote ukiwaona wana viwango.
Yeah.
Na ni wachezaji ambao walikuwa na majina mazuri kule. Na kipindi hata sasa hivi mazoezi nafikiria unaona wachezaji wako na performance nzuri sana kwa mazoezi.
Performance ni nzuri kabisa mazoezini kiasi kwamba mpaka mtu akisema twende kwenye game mtachukua ushindi.
Ila wakifika kwenye game, imagine mechi ya Kansas City, tunabebana sisi kwa sisi. Sasa hivyo kweli familia kama familia, nyinyi kwa nyinyi mnabebana. Alafu unategemea pale kuna watoto wadogo. Hao watoto hii miashita wafanya kitu gani?
Wanajifunza na wanajifunza nini?
Watajifunza kitu gani? Hao sio kuwaumiza wale watoto. Unafikiria hata hiyo game utaenda kuifunga kweli? Kipindi mnabebana kwenye kamati yetu, kwenye uongozi kuna matatizo. Kwa nini? Uongozi inatakiwa kwanza unapiga hesabu, huyu mtu alishafanya kitu gani na anajua nini kuhusu balo, kuhusu soka. Ndio unamuweka kwenye kamati. Sio unajichukulia mtu tu kwa sababu ametuma barua, napenda nifanye hichi, napenda nisaidie timu. Hapana. Kwa hiyo inatakiwa kwanza muangalie kwanza experience ya yule mtu, alishakuwa na kitu gani kwenye soka na alishafanya nini kwenye mambo ya mpira. Lakini kwenye kamati yetu tunaanza kujichukulia mtu kwa sababu anahitaji, kama kisu kwa hapa ndugu yangu hapa, si Moz Public TV niko naye hapa hivi. Naandika barua yangu, nahitaji kutumikia Bana Ponga. Sehemu ya nini? Nitakuwa pale mshauri. Sawa, mshauri ni sawa, unaweza kushauri hapo sawa. Hiyo inaeleweka. Lakini hivi nataka niwe kocha wa timu.
Tenda kuweza system je gani?
Imagine utaweza system de gani? Yaani watu wanakuwa fikiria tu ukiingia uwanjani unashinda kuelewa kama uwanjani kuna system design ambazo zinatakiwa uzitoe na kubadilisha wachezaji na kupanga wachezaji. Kama mchezaji ategemea kucheza namba moja. Mchezaji ama anacheza namba moja au sio mchezaji.
Kwa sababu hiyo moja akikosa hatacheza.
Mchezaji, yeah. Kwa sababu akienda sehemu nyingine, akikuta ile sehemu yako na mtu mwingine, atacheza namba gani? Na kipindi yeye ni mchezaji wa namba moja.
Inabidi wachezaji wanajifunza cheza namba zote. Hata golikipa naye akipigwa red card, kuna mchezaji anaweza akatoka pale anaingia golini.
Anakwenda kudaka, yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye uongozi wangu, ndugu yangu, matatizo yapo kwa sababu tunaweka watu wasiojua maana ya mpira na wajue mpira ni kitu gani, na ndio maana yanafikia kipindi wanabebana wao kwa wao. Wewe mkubwa ukianza kubebana, wale watoto watafanya kitu gani? Kwa hiyo matatizo yanaanzia kwenye uongozi, baadaye yanashuka kwenye wachezaji, na ndio matatizo ambayo tuko nayo hapa kwenye timu yangu, na ndio kitu ambacho kinasababisha ushindi tupati, kwa sababu kwenye timu naona kuna mgogoro mwingi, inabidi tukae chini kama ile ile vipanga vivi hivyo.
Kwenye wachezaji. Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nafikiri kiongozi ameamua kuweka mambo wazi, lakini pia ningependa kidogo nijue kuhusiana na upande wa magolikipa wenu. Magolikipa pia wameshakuwa wengi hapo kwenye timu ya Bana Ponga, lakini pia migogoro yapo pia kwa upande wao. Mimi nafikiri ulichosema ni kweli, timu nzima inavurugana.
Sisi ndio maana tunamaanisha.
Mimi sijui kama kuna tatizo ambalo lilitokea tukasikia kwamba golikipa wenu, niseme sijui niseme namba moja, kama yupo kwenye likizo kidogo amesimamishwa.
Yeah. Namba moja Vincent.
Nataka nijue kwamba kuna kosa gani ambalo alilifanya akasimamishwa
Aha. Na hilo ndo jambo la muhimu ndugu yangu. Katika soka, katika mpira, inabidi sheria ziwepo. Sheria ziwepo, ndio maana uongozi. Tekeleza sheria zako. Usiweke sheria baadaye zinakuja kugharimu wewe peke yako ambao unaweka sheria. Hilo ni kweli. Dogo, kuna sitofahamu ambazo zilitokea kule Kansas City na viongozi walikuja kuangalia, dogo alikuwa kwenye kosa na makosa ni ya kwake, kwa sababu yeye alikataa kucheza game na yeye ndo alikuwa anawekwa kwanza ile game kama goalkeeper namba moja wa timu.
kama golikipa
Hizo sitofahamu zilitokea pale kipindi tuna ile sehemu ambayo tunakutana na ile lokale ile.
kulokali.
Kuna vitu ambavyo siwezi nikabisema vyote hapa kwa sababu wambea wanatusikia hapo, wanaweza kutupelekea vitu vingine.
No, yeah. Sawa.
Kwa hiyo kuna sitofahamu ambazo zilitokea pale na yeye akaingilia ile kwenda kuingilia, akachukua ile hasira na kujisikia kama unaona kuna kwa vitu kujisikia professional sio ni namba moja hii sha mimi na ala ine na nkachila ala timu taichi itata embo ope no obe aze o cha wangi ino usicho itao.
Na M na M.
Lakini kusema kweli mimi siwezi nikamlaumu sana dogo kwa kuingilia ile sinofahamu. Mimi nilimuona dogo alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa anaenda kuamua, ila alienda na hasira ile jazba. Kipindi anaenda na jazba, mtu ambaye anaenda kuamuana naye mtu kiongozi, na yeye akawa na jazba. Kwa hiyo wakapishana kauli pale, dogo akachukua ile hasira. Aliongeaga lugha moja, sitoanza hii mechi, bora nianze nje. Ndio lugha ambayo aliongea, ila wengine walimsikia vibaya, eti alikataa kucheza ile game. Hapana, mimi nilisikia, mimi nakuwa sehemu zote. Dogo alisema sitoanza, bora hivi gisi niko na hasira, naweza nikaleta matatizo, kwa sababu kipindi tunabebana hapa, hata uwanjani anaweza katokea. Kwa hiyo nitakachoomba hapa, bora nianze nje, kocha nisaidie kwa hilo. Nikamsikia, lakini aliniambia mimi kama kocha, lakini wale wote walijichukulia hasira pale, wakasema eti hey, lana na kai mimi na mechi huyo tawala ta mamu ifieri kajoshe golikipa namba moja.
Aliwaombaga nyinyi alikuombeaga wewe kama coach.
Mimi nisikia, lakini najua kenye niko nafanya. Ila imagine mbona pale alichomoka na alikuwa ishavaa jezi na anazunguka na wenzake pale. Sasa mtu ambaye anakataa kucheza game wala kitu gani angechomoka pale? Kwa hiyo walichukua maamuzi na wenyewe bila kuulizia watu wengine. Hiyo action yenyewe ya kumsimamisha kiongozi, mimi mwenyewe sijafurahiwa. Mimi nakuwa mwazi. Kiongozi Doto walimsimamisha kweli, lakini sikuwa napenda kivile. Ila ishatokea kwa sababu inabidi sheria ifuate mkondo wake. Hiyo ndio sitofahamu ambayo itokeaga pale, kwa sababu goalkeeper aliingilia ugomvi sio muhusu.
Okay, sawa. Sheria ilifuata mkondo wake. Ningependa nijue sheria ilifuata mkondo wake vipi bila kupata ripoti yako wewe kama kiongozi ambao ulikuwa unaenda nao kule.
Aha.
Kwa sababu ninavyojua mimi, huenda wewe ndio ungeripoti kule kulitokea kitu hiki na hiki na hiki, alafu wao wakachunguza hivyo vitu na kuchukua maamuzi kama viongozi. Wewe unasema hukupendezwa na hicho kitu. Hizo adhabu zilikujaje kwao bila ridhaa yako wewe kama mtu ambaye ulikuwa kule?
Na sio kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nilikuwa kule. Mimi ndo mtu wa kutoa taarifa kwenye uongozi.
Yes, kwa sababu wewe ndio kiongozi ulikuwa kule. Yes.
Ya, na mimi ndo, yani nakwambia mimi ndo ule day ule ambao mlikuwa nakimbia wakina Chirwa kule kina mimi ndo kutoa taarifa kupeleka kwa proviseur kule kwa prefet. Ndio kisi natakiwa mimi nitoe taarifa niwajulishe ilikuwa hivi hivi na hivi. Lakini wenzangu ndio maana nakwambia walijichukulia maamuzi tu peke yao bila kuniulizia mimi. Hiyo ni kosa.
Nikosa kwa sababu nilikuwa na vitu ya kuambia, kilipitika hiki hiki na hiki. President alikuwepo pale, president msaidizi, makamu wa president Kapo alikuwa pale na vyote aliviona, lakini nafikiria yeye ndo alichukua maamuzi akaenda kuamua kuwafungia wa jamaa. Lakini kisoka kabisa haitakiwi vile, unakosea watu wengine kwa sababu watu walipwi. Tunafaa tufanye tu kwa sababu ya jamii yetu na tuendeleze mambo yetu ya soka, tusipoteze viwango vya wachezaji. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini walikosea sana kwa sababu walihitajika wanisikie kwa mimi ndio niwaambie kitokea hiki hiki na hiki.
Poa bwana, mimi nafikiri mnazidi kumsikia kocha msaidizi anavyofunguka hapa. Hii ni Moz Public TV, lakini pia mimi ni Moses King. Napenda mkae hapo ili tumalizie malizie kuhusiana na hili suala la timu ya Bana Ponga. Kuna kitu kingine ambacho mimi nakisikia sikia mtaani kwamba Bana Ponga kuna wachezaji wengi na hivyo imeshaanza kufikia hatua mpaka wengine kuanza kusema mnataka mgawe timu mara pili. Mimi najua state nyingi ambazo zina timu mbili mbili hazina amani, sijui niseme hivyo kama nitaeleweka vizuri, yani hazinaga yale mapatano ya timu mbili, ikiwa ni timu moja afu ijigawe mara pili hainaga tena mapatano kwa wao wao kwa wao. Nataka nijue hii hali ambayo inataka kujitokeza hapa kwenye timu ya Bana Ponga, kuna maamuzi gani au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kama kiongozi? Naomba tusanulie hili ili tupate kuelewa vizuri.
Sawa. Yani swali nzuri na ni kweli kama jinsi unavyoongea hapo, kwa sababu na mimi nimeyasikia hayo maneno. Ni kufuatana na hali. Timu ikiwa kwenye matatizo, mambo mengi yatajitokeza tu. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anapendaga eti timu hiyo inapoteza. Na mtu ambaye anajua maana ya mpira hawezi akachukulia tu maamuzi tu kirahisi. Sisi ambao tunafahamu mpira ni nini? Ni fair play. Kuna kipindi sio wewe ndio utakuwa unashinda shinda kila game.
Ni vigumu sana Yes.
Ni vigumu sana. Kwa hiyo sio kila game wewe ndio utakuwa mshindi, hapana. Inabidi tukubaliane kwa na matokeo ambayo yote ambayo yanatokea. Ya, matokeo yote ambayo yanatokea tukubaliane nayo. Sasa kwa kuyajenga haya matokeo ili yarudi kama jinsi tunavyotegemea, tutafanya kitu gani? Inabidi wewe kiongozi kama familia, kaeni chini. Tukae chini na wachezaji wote na viongozi na ndugu zetu mashabiki wote, tukae chini, kila mtu atoe dukuduku lake. Nini kifanyike ili tuweze kurudisha heshima yetu? Hilo ndo swala ambalo linatakiwa watu wafanye. Lakini kugawa timu sio kusema eti ndo maamuzi kamili, hapana.
Ndio suluhisho.
Sio suluhisho, unakuja kuharibu tu. Kwa sababu kigawa timu yenyewe tunapigwa, tuna wachezaji 50, tuna draw, pigwa draw. Sasa ukiwagawa wanabakia 25 au wanabakia 20, huko unachukua 30 huko. Kwani unafikiria ndo unasuluhisha ndo kwenda kupata ushindi kwenye timu nyingine? So unaweka tu ule uadui. Itabidi ale ben Mungu all stars dimoy. Hivi chipukizi ni wewe. Sio saidia huko. Wewe ndio tafuta wachezaji wenu huko ndio watawasaidia. Chuki zinaanza. Na kipindi ulikuwa unasaidia mtu anafika hapa na kusaidia, nisaidie nenda hata sokoni, unamsaidia. Chuki zinaanza. Sio suluhisho. Ndugu zangu wapoze mioyo zao, waje tuonane, tuongee kuhusu hili swala. Game inayofuata tufanye kitu gani ili tuweze kurudisha heshima. Sasa tuko chini ndugu yangu. Tupo chini sana. Jana nilipima kila aina ya wachezaji. Nafikiria nilihesabu hata wachezaji 7 kwa dirisha. Lakini matokeo ni yale yale. Hilo ni swala la kuikalia chini watu waongee, sio kuja kulaumiana. Suluhisho sio kumfukuza kocha. Unaweza kumfukuza kocha, atakayekuja ndo mbaya zaidi. Na kipindi wachezaji hawaelewani. Sasa na kikubwa wachezaji wapendane, wawe kitu kimoja. Mwenzangu akikosea nimpongeze. Mwenzangu akiona kitu ambacho hajui inabidi nimwambie, kwa sababu labda mimi najua kidogo kingine ambacho mwenzangu hajui, inabidi ajue kupitia mimi na mimi nijue kupitia yeye. Tushikamane. Tunakosea wapi katikati kwetu? Katikati tunaanza kukatika sana ndugu zangu. Tufanye kwanza hivi, tufanye bidii na bidii mechi bora kufa na kupona. Nitafia uwanjani, nirudishe heshima ya timu. Utajiona timu inabadilika, mkipata ushindi kila mtu atafurahi. Timu ikipata ushindi kila mtu anakuwa na furaha.
Furaha.
Timu ikipigwa hapo maneno yamekuwa mengi, kila mtu anaongea ya kwake. Kwa hiyo kufukuza kocha sio suluhisho. Suluhisho ni wachezaji kujituma na kupendana, ndio kitu cha muhimu.
Okay.
Yeah. Ila kocha akiwa na matatizo yake, hiyo ni kazi ya kiongozi wenyewe, ndo anaona kocha hafai kwenye Hii timu inabidi tubadilishe, labda mwingine anaweza akasaidia. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenye mpira.
Okay, bwana, mimi nafikiri tumeshukuru sana kwa madini haya. Nafikiri tumeongea mambo mengi. Nahisi kuwa tumemaliza pointi na vitu ambavyo vilikuwa vinanileta hapa. Tena nirudishe shukrani sana kwako kiongozi, na nikuachie muda labda uzungumzie na mashabiki zenu, lakini pia na wachezaji na viongozi wenzako wa timu ya Bana Ponga.
Okay. Asante ndugu zangu. Kwa majina naitwa Chenko. Mkaaji wa Des Moines, Iowa hapa. Niko na ndugu yangu Moz Public TV Moses. Kuna kitu ambacho niko hapa nishauri wa ndugu zangu kuhusu mambo ya mpira. Nafikiri nimefanya mambo mengi tu, watakaoniona wataniona na niliofanya nao kazi watanielewa nilikuwa namaanisha kitu gani. Kwa sababu nina vijana wengi ambao nimewakuza, nimewafanyia vitu vingi, mradi nisile ila ule kijana afanye kitu cha maana. Wapo na wamefanya matokeo mazuri tu na mafanikio yanaendelea kuwa mazuri. Na sio tu kwa mpira, hata kwa wasanii pia waga na support, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendaga sanaa. Mtu akijua kitu napenda nimsupport kidogo ambacho nilicho nacho, ili na yeye mbeleni labda anaweza akasaidia watu wengine au kusaidia familia yake. Kwa hiyo sipo tu kimpira, nipo kisanaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ya mpira ni mambo yanatakiwa kuwa uvumilivu sana. Uvumilivu sawa, inabidi uwe mvumilivu katika mambo ya soka. Mpira una matokeo matatu: kufunga, kudraw na kushinda. Ukishinda unafurahi, ukishindwa unahuzunika, lakini yaone matokeo yote ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Usichukulie hasira au kuchukua maamuzi mengine kuja kupenda kuharibu vitu vingine. Timu huaga sio timu ya kila mwaka wenyewe ndio watakuwa wanapata ushindi tu. Hapana, sio kivyo. Jifunze makosa ili uweze kufanya vitu vizuri kipindi uko unafanya vitu vizuri. Yale makosa ambayo unayafanya yale, jirekebishe ili upate matokeo ambayo unayohitaji. Sio unafaa kosa urudilie kosa au kuadhibu ile kosa kuadhibu watu wengine. Sio vizuri. Nitakachoomba mashabiki wa Des Moines Congolese team Bana Ponga, piga moyo konde, usikate tamaa kwenye timu, timu ipo na imani timu itafaa vizuri na tutakaa chini tutamaliza matatizo ambayo yaliyopo. Nafikiria timu ikiwa na matatizo lazima hata kupata ushindi huwaga ni finyo sana, kwa sababu familia ikiwa na matatizo, hiyo familia hali huwaga ni mbaya tu. Kwa hiyo nina imani viongozi wananisikia, mashabiki mnanisikia, msikate tamaa ndugu zangu. Nitaomba kitu kimoja, msiweke chuki ya kusema kuweka timu mbili. Hapana, sio vizuri. Mnaweza mkaleta changamoto kubwa sana katika kijiji chetu hichi au kwenye state yetu hii, sehemu yetu ya Des Moines. Inaweza kawa na matatizo sana. Nitaomba kitu kimoja, tukae chini tuyazungumze haya yaishe, tuyamalize. Wadugudugu lake aje pale tuyaongee, tuyamalize. Na vijana nitawaomba wachezaji wangu, wachezaji wenzangu, mfanye kitu cha maana sana kujituma katika mazoezi. Kipindi mnajituma kwenye mazoezi, mjitume kwenye mechi hivyo hivyo, itapendeza sana, kwa sababu heshima inapotea sana kwa sasa hivi kwenye timu yetu ya Bana Ponga. Heshima inapotea sana Des Moines Congolese team. Kwa hiyo turudishe heshima yetu, itapendeza sana wachezaji tukijituma na tukiwa kitu kimoja, tuwe na upendo. Tukiwa na upendo ndio furaha na ndio kila kitu kitaenda vizuri. Na imani kila kitu kitaenda vizuri, na tuendelee kusupport wachezaji wetu, tuendelee kusupport timu yetu, tusikate tamaa. Bado ni wakati mgumu kwetu, ila nafikiria jina litarudi na tutafanya kitu cha muhimu, japokuwa tunaenda kuelekea kwenye winter, ila next season kila kitu kitaenda sawa. Mechi ambazo zinabaki hapa, na imani tutafanya vizuri na tutarudisha heshima kwenye timu yetu. Asanteni sana, asanteni sana, shukuru sana, na tuendelee kusubscribe Moz Public TV. Hii ndio TV yetu ya nyumbani. Tuendelee kuipatia support, like, kushare, itapendeza sana kwa kuzidi kumsupport ndugu yetu. Asanteni sana. Sina mengi ya kuongea, cha muhimu ni kuzidi kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, bado tunapumua. Asanteni sana ndugu zangu.
Okay, bana, nafikiri tumeongea mengi na hayo ndio mashauri ya kiongozi kocha Chenko. Na kama nilivyowaambia tulikuwepo hapo nyumbani kwao kwa ajili ya kujua kile kinachoendelea kwenye timu ya Bana Ponga, na nafikiri mmekisikia, ndio kama hivyo. Mimi ni Moses King, lakini pia kusubscribe, like, comment na kushare ni kwa muhimu sana kwa ajili ya kupata full update zitakazokuwa zinadondoshwa hapa kwenye YouTube channel yetu. Hatuna la ziada, tuwatakieni siku njema.
Asante sana.
Yep.
All right.